Namu, na hatimaye baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi katika mechi iliyopita Simba dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka na ushindi wa mabao matatu ya kibabe kabisa. Hatimaye leo tena wanatarajia kushuka dimbani majira saa 10 kamili jioni kuikabili timu ya Singida Big Stars, au unaweza kusema Singida Fountain Gate. Wanatarajia kukutana mida ya saa 10 kamili jioni kuoneshana umwamba kwamba ni nani atakayeweza kuinuka na kuamka na alama tatu za kibabe mbele ya mpinzani mwenzie. Tukumbuke kwamba hizi timu ni timu mbili pinzani. Singida ina ubora wa hali ya juu, lakini Simba ina ubora wa hali ya juu, na kila mmoja anahitaji kupata alama tatu. Kwa hiyo ngoja tuone ifikapo saa 10 kamili jioni itakuwaje. Sasa kocha Robertinho amekuja na kikosi hiki akiamini kuwa akianza nacho kitaenda kumpa ushindi mapema kabisa leo dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao unatarajia kuchezeka saa 10 kamili jioni. Kama kawaida kabisa gorini kabisa Robertinho ameanza na kikosi hiki akiamini kitampa ushindi mapema. Amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Golini kama kawaida atakaa Al Salm, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu, golikipa mwenye utulivu wa hali ya juu. Golikipa huyu anaaminiwa sana licha kwamba amekuwa akimtumia mzungu, lakini golikipa huyu Al Salm ni golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu kweli kweli na ana utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo golini kama kawaida atakuwepo Al Salm, lakini wakati huo beki pembeni kulia atakuwepo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo la beki wa pembeni kulia. Shomari Kapombe, mwamba huyu tunakumbuka na tunafahamu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu na ana utulivu wa hali ya juu. Shomari Kapombe atakuwa katika eneo hilo, lakini wakati huo huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein. Mohamed Hussein atakuwepo katika eneo hilo la beki pembeni kushoto. Mohamed Hussein mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye spidi, ni mchezaji ambaye ana mashambulizi ya hali ya juu, ni mchezaji ambaye hakatishi tamaa, kila mchezo unatamani uendelee kumchezesha, na ndio maana Robertinho anatambua umuhimu wake, na ndio maana leo anaenda kuanza katika kikosi hicho. Lakini wakati huo mabeki wa katikati atakuwepo Chefondo Maloni, ukuta wa Yeriko, huyu akizuia huwezi ukapita, atakuwepo katika sehemu hiyo Chefondo Maloni katika mabeki wa katikati. Lakini wakati huo huo pia Henock Inonga naye yupo katika eneo hilo. Tunaona Henock Inonga katika mazoezi pia na yeye alihusishwa. Kwa hiyo leo kuna asilimia 75 za Henock Inonga kuwepo, labda mabadiliko yatokee, lakini kama sipotokea mabadiliko, basi Henock Inonga kama kawaida kwenye kikosi atakuwepo kama kawaida, maana hali yake mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini pia eneo la kiungo cha kati atakuwepo Mzamiru Yassin. Tunafahamu mchezaji huyu ana kiwango cha hali ya juu na ana utulivu wa hali ya juu. Kama kawaida kocha Robertinho anatambua umuhimu na mchango wa huyu mchezaji Mzamiru Yassin. Kwa hiyo leo kama kawaida katika eneo la kiungo cha kati atakuwepo Mzamiru Yassin. Wakati huo huo Sadio Kanouté naye atakuwa katika eneo hilo hilo la kiungo cha kati. Sadio Kanouté tunaona ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, naye pia ana mashuti ya moto. Siku hizi achezi faulo amekuwa Sadio Kanouté kama kawaida atakuwepo katika eneo hilo kuwapelekea moto Singida Big Stars au Singida Fountain Gate, atakuwa katika eneo hilo akiwapelekea moto wa nguvu Singida Big Stars. Lakini juu yao atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Tunaona huyu msimu ameuanza vizuri na hii ni baada ya kuendeleza tabia yake ile ya kufunga funga, lakini sio kufunga tu, pia kutengeneza assist, yani kutengeneza magoli. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, furaha ya Simba Sport Club, furaha ya mashabiki wa Simba Sport Club. Clatous Chota Chama ambaye mchezaji huyu asipocheza hata mashabiki wa Simba wanazila, hata mechi hawaangalii, wanasema basi kama vipi angalieni wenyewe, wanazila mashabiki kama asipocheza Clatous Chota Chama, lakini akicheza mashabiki wanakuwa na furaha na wanaenda kuiangalia mechi hiyo. Kwa hiyo kama kawaida katika eneo hilo la juu atakuwepo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba wa kutengeneza magoli, wa kutengeneza assist. Lakini wakati huo winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis, mkandaji. Huyu ni mkandaji bwana, alimkanda Diarra mdaka mshare goli la kibabe katika mechi ya kibabe kabisa hiyo ya dabi. Kwa hiyo winga wa kulia atakuwepo Kibu Dennis, huyu ni hatari sana, huyu mzee wa kuwa kanyaga kama kawaida atakuwepo hapo kuwapelekea moto wa nguvu Singida Big Stars. Kibu Dennis atakuwepo katika eneo hilo kwa ajili ya kuwapelekea moto wa nguvu Singida Big Stars. Lakini wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Willy Somba Somba Onana katika eneo hilo. Huyu naye ni hatari, huyu hana masiara, anajua mpaka basi. Willy Somba Somba Onana huyu mwamba atakuwepo katika eneo hilo la winga wa kushoto Willy Somba Somba Onana. Na eneo la ushambuliaji atakuwepo yule yule wa siku zote, Jean Otto Baleke, raia wa huko Kongo. Kama kawaida huyu atakuwepo katika eneo la ushambuliaji. Kocha Robertinho anafahamu umuhimu na mchango mkubwa wa Jean Otto Baleke, na ndio maana leo kwenye kikosi anaenda kwanza kama kawaida, na atakuwepo katika eneo hilo la ushambuliaji. Singida mpaka wataomba po. Leo moto wa Simba watauona, na Simba hataki kupoteza kama walivyopoteza wananchi wenzake. Wananchi Young African walipoteza dhidi ya EFFC. Kwa hiyo Simba wao hawataki kupoteza, wanahitaji waendelee kuweka pointi zao zile zile tatu, wasipoteze. Ni bora waruhusu goli lakini wasipoteze mchezo. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji atakuwepo Baleke katika eneo hilo, na hiki ndio kikosi ambacho kocha Robertinho amekuja nacho akiamini kitampatia ushindi mapema. Unakionaje kikosi hicho? Unaweza kutuma comment yako nasi tutaipitia. Lakini kama hujasubscribe ni kusaidia tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo, na kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Lakini unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ. Langu jina naitwa Official Sam, na hii ni Sam Media Online TV.